Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho BABALEVO alikuwa amekusudia kukifanya siku ya jana, ambapo leo bwana imeshindikana, tunaweza kusema hivyo kwamba imeshindikana kufanya kile ambacho alikuwa ameamua akifanye kwa siku hii ya leo, ambapo kama unakumbuka vizuri bwana, BABALEVO siku ya jana alikuwa ana mpango au alikuwa ana plan ya kuhakikisha kwamba anafanya kitu ambacho ni kitasaidia kwa namna moja au nyingine kurudisha ile wingu au kuhakikisha kwamba anakata kidogo upepo wa Harmonize Konde Boy baada ya kurelease kazi yake pamoja na Anjella. Kitu ambacho kimetokea bwana ni historia ndefu kidogo, kwa sababu kuna issue ambayo ilitokea since way back, ambapo Harmonize bwana alifanya kazi na moja kati ya vijana ambao wanakuja vizuri kabisa katika game hii hapa ya Bongo Flava. Anazungumzia vijana wanaokwenda kwa jina la Mabantu. Mabantu bwana wana kazi yao inakwenda kwa jina la Unapunguza Utamu, ambapo Harmonize akaamua afanye remix na vijana hao, ambapo ngoma hiyo bwana ilipokelewa vizuri mno. Sasa kutokana na mapokezi mazuri ya wimbo huo wa Mabantu bwana, Harmonize akawa anazungumziwa sana. Kama unavyofahamu bwana, Harmonize mwenyewe anajiita Wi-Fi, stay connected ili utrend, yani kila kitu anachokifanya yeye ni content. Basi moja kwa moja hiyo ngoma bwana ilikuwa ni moja kati ya big story hapa town. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, Diamond Platnumz na yeye pia ikabidi afanye kitu pale pale on the spot, kwa sababu sasa hivi kama ndo mambo ya kupeana mkono tushindane, basi kweli ndo mkono washapeana hivyo na mashindano ndo yameanza. Kwa hiyo Diamond naye pia akaachia kazi yake bwana, inakwenda kwa jina la Unachezaje, faster sana. And then baada ya kuachia ile kazi akaachia na dance video ambayo ilifikisha views milioni ndani ya siku moja, ndani ya masaa 24 ikawa tayari imesha score views milioni 1 kule YouTube. So habari ya mjini ikawa ni issue ya wimbo, sio tena wimbo wa Harmonize pamoja na Mabantu. Watu wakawa wanazungumzia wimbo wa Diamond Platnumz ambao unakwenda kwa jina la Unachezaje. Kivyo vyote vile watu walikuwa wanazungumzia positive na watu wengine walikuwa wanazungumzia wimbo huo negatively, kwamba wimbo mbovu, wimbo ni wa kawaida, ameimba vitu vya kitoto, huo mnazi unakatika na vitu vingine kama hivyo. Lakini still topic ilikuwa ni wimbo huo huo wa Diamond Platnumz. Sasa baada ya hivyo bwana, Harmonize bwana naye pia hakulaza damu pale pale on the spot. Wakati wimbo huo bwana umeanza kupata airtime, ni kwamba Harmonize naye pia akaachia picha moja hivi ambayo ilikuwa ni kuelekea katika ile tour ya Alikiba ya The Only One King Tour, ambayo ni tour ambayo imekuja baada ya release ya album ya Alikiba ambayo inakwenda kwa jina hilo hilo la The Only One King, ambapo tour hiyo bwana ilitakiwa ianze kule mkoani Mwanza. Sasa kwa bahati nzuri bwana ni kwamba Harmonize na Alikiba walipata nafasi ya kuwa kupanda ndege moja wakati wanatoka Naivasha kuja Tanzania katika tamasha la Afrovasha lilofanyika kule Kenya. Basi Jabulanti aliona ni nafasi nzuri tu, akaenda pale akawaomba kuwapiga picha, akapiga picha na amefunguka kuhusiana na hiyo situation, na nimeshaelezea katika video zilizopita. Kwa hiyo kama uko karibu na channel yetu, basi obviously utakuwa unafahamu nini hapa nazungumzia. Sasa Harmonize bwana, wakati ni nyimbo ya Diamond inazungumziwa sana, anazungumzia nyimbo ya Unachezaje, Harmonize naye pia akaachia picha ambayo ilikuwa ni picha yake yeye akiwa na Alikiba. Hiyo ni picha ya kihistoria ambayo watu wengi sana hawakutarajia kwamba watakuja kuiona hivi karibuni bwana. Baada ya Harmonize kuachia hiyo picha, picha ili trend kupitiliza, yani ili trend ikatrend tena, yani ili trend to the maximum kiasi kwamba ndo ikawa ni moja kati ya, yani ile picha ya Harmonize na Alikiba ikawa talk of the town. Watu wengi sana wakawa wanaizungumzia ile picha kuliko hata wimbo wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni kwamba vile, yani kiufupi ni kwamba amekata tena upepo kwa mara nyingine wa Diamond Platnumz. Kinacho trend sasa ikawa ni picha yake Harmonize pamoja na Alikiba. Baada ya hapo basi moja kwa moja ikawa ni fursa nzuri sana kwa Konde Gang kufanya kitu on the spot, na kweli bwana walifanya hivyo kupitia Anjella, the first lady pale Konde Gang, ambapo Anjella bwana akaamua a release Anjella bwana akaamua release track yake mpya kabisa ambayo ameshirikiana na Harmonize Konde Boy ambayo inaitwa Toroka Uje. Ilikuwa ni mfumo fulani hivi kama wa mapiano. Bonge moja la ngoma, na hiyo ngoma bwana imekuwa na mapokezi mazuri sana. Sasa tunasikilizia video itakuwaje, maana kwa sasa hivi imetoka audio pekee. Sasa baada ya kufanya hivyo bwana, Anjella kuachia kazi yake akiwa na Harmonize, huku sasa Baba Levo akawa akaja sasa na plani mpya kwamba na yeye pia anataka aachie ngoma yake inayokwenda kwa jina la Singeli ama Piano. Yaani anataka kuizima ile ngoma ya Anjella kwa system hiyo hapo, ambapo siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti Baba Levo mara mbili katika Insta story, na pia akapiga screenshot akaweka katika post ya kawaida, ambapo akaandika kwamba nitakuwa mjinga kama sitoachia Singeli ama Piano na achia. Kwa hiyo bwana, hiyo ni moja kati ya story ambazo zilitrend sana jana, watu wakawa wanazungumzia kwamba Baba Levo bwana ana plani ya kuachia ngoma mpya ambayo inakwenda kwa jina la Singeli ama Piano, ambapo kuna page hapa wakaandika kwamba bwana, tegemea kumsikia mwanamuziki official Baba Levo kutoka K-Town katika mdundo mpya aina ya Singeli ama Piano, ambapo ametangaza kufanya hivyo hivi karibuni kupitia official Instagram page yake. Official Baba Levo ameandika hivyo kwamba anaachia ngoma hiyo ambayo amemshirikisha msanii wa Singeli maarufu anayefahamika kwa jina la Kidene Fighter. Sasa baada ya hivyo basi ni kwamba leo kwa bahati mbaya tukapata habari mbaya ya msiba. Ni habari mbaya kidogo ya msiba bwana. Kwa hiyo plani za Baba Levo zikawa kwa namna moja au nyingine zimefeli, kwa sababu ni mtu ambaye yuko karibu sana na wasanii wenzie. Amefiwa na mama yake mzazi ambaye alikuwa na matatizo ya stroke nadhani kwa muda mrefu, takriban kama miaka zaidi ya 4, na anafahamika kwa jina la Lulu Diva. Ni mwanadada fulani hivi bwana, anaimba kiukweli. Ngoma zake kibao ni trending, zina trend, zinafanya vizuri, zinakuwa ni hit song, na pia vile vile ni mcheshi, watu wengi sana wanamkubali. So Lulu Diva bwana amefiwa na mama yake mzazi, kitu ambacho kiukweli imekuwa ni simanzi kwa wasanii wengi wengi sana, imewagusa kwa sababu ni msanii ambaye hajawahi kuwaga na beef. Hicho ndo moja kati ya vitu ambavyo mimi ninavifahamu kutoka kwa Lulu, ni kwamba hajawahi kuwa na beef na msanii yoyote na vitu vingine kama hivyo. Na pia vile vile alishawahi kutoa nyimbo ambayo ni ya majonzi ambayo alimuimbia mama yake, na vitu vingine kama hivyo. Yaani ni mpambanaji, ni msichana ambaye anapambana kutafuta maisha na vitu vingine kibao. So yuko ukiachana na swala zima la uimbaji, Lulu Diva pia vile vile ni actress, anaigiza katika tamthilia kadhaa ambazo zinafanya vizuri tu hapa Bongo, ikiwemo Jua Kali ambayo ni tamthilia bora, imepata tunzo juzi tu kama tamthilia bora hapa Tanzania. Lakini pia vile vile Lulu Diva ni presenter, ni host katika baadhi ya show, kama vile kuna show inakwenda kwa jina la Mr. Right TV3, inarushwa pale, na yeye ni moja kati ya mapresenter au host wa show hiyo. So Lulu Diva bwana amepata msiba hivyo wa mama yake mzazi, na watu wengi sana umewagusa watu wengi kiukweli, na hii habari nitakuletea full story kuhusiana na hiyo issue, nini kimetokea, kuna kini, kuna nini kinaendelea on the next video. Sasa kwa sasa hivi nataka nizungumzie tu kuhusiana na kitu ambacho Baba Levo ameamua kukifanya ghafla tu baada ya msiba huo wa mama mzazi wa Lulu Diva kutokea. Baba Levo kwa zile plani zake za kufunika ngoma ya Anjella zikawa zimeishia hapo. Basi moja kwa moja akasema kwamba nilipanga kuachia wimbo leo wa Singeli ya Mapiano, ila kwa sababu ya msiba wa mama yetu Mama Lulu Diva ni vyema kusubiri. So Baba Levo bwana ameonyesha heshima kwa msiba huo mama mzazi wa Lulu Diva. Kwa hiyo ameamua asubiri, asiachie tena ile ngoma yake ya Singeli ya Mapiano. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwanza ameona bora apishe kwanza msiba kwanza upite, and then mambo mengine yataendelea. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau una maoni gani, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe, kulike na kushare kwa ajili ya kupata update.